Huwezi maisha yako yakabadilika wewe unafikiri hivyo hivyo tu kila siku. Haiwezekani rafiki. Kufikiri kwako ndo kumekuingiza kupaa maisha ulionayo. Huwezi ukatoka mpaka umebadilisha, umetoka kwenye hivi unavyofikiri ukaenda kwenye uwanda mwingine. Na kitu pekee kinachokuruhusu kufikiri tofauti na mazingira yako wanavyosema ni neno la Mungu. Hamna kitu kingine chochote. Kwa sababu ukienda duniani atakwambia huwezi. Chukulia unakaa kwenye chumba kimoja, mlango wa pazia. Kitu cha kwanza akili yako inakwambia haiwezekani kujenga nyumba ya vyumba vitatu na sebule na korokoro zake. Sawa si sawa? Unatamani kuwa na nyumba, lakini unapokaa penyewe hicho chumba kimoja sio cha kwako. Umepanga, kodi ni shilingi 12,500 inasumbua. Hivi unapopata wazo la kujenga nyumba una miezi 6 umevusha muda. Na mwenye nyumba amesema anakuja asubuhi sana kesho yake. Alafu unakuja wazo la kujenga nyumba. Nani anadhani kwamba atakubali hilo wazo? Lakini neno la Mungu linasemaje? Na yaweza mangapi? Yote katika yantiaye nini? Nguvu.